Alama tatu muhimu.
Yeah, mimi kwenye historia yangu ya tangu nimeanza kufanya kazi Pamba, sijawahi kwenda kiwanjani na mwanangu.
Eh?
Kwa leo mwanangu huyu hapa amekuja kiwanjani.
Atusalimie. Atuambie hata Mambo.
Kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ingekuwa ngumu leo nipate fedhea, yani baba yake ateseke, alafu na yeye amekuja. Kwa hiyo ni baraka ambazo nimezipata za familia.
Alikuwa anakupigisha hesabu.
Tunamshukuru. Kama kawaida. Kwa hiyo chuma kimekuja kiwanjani, tumefanikiwa. Ya kimsingi mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu, tuwapongeze Tabora. Pamoja na ushindi wa leo bado wana timu nzuri, wana benchi bora la ufundi. Yaliyotokea ni matokeo hayabadilishi ubora wao kwa sababu tumeweza kuwafunga. Sisi ni ukweli ilikuwa ni mechi ambayo ni muhimu, ilikuwa ni lazima tushinde ili kutengeneza mazingira ya kukaa salama kwenye msimamo wa ligi. So hii imeisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. So nadhani mambo mengine yatafuata mara baada ya mchezo wa leo. Nimpongeze ndugu yangu Christina ametoka hapa. Kuna watu wengine ambao sometimes sio waelewa na hizi kazi. Hizi ni promotion tunafanya za mechi. Kwa hiyo kile ambacho nilikuwa nakisema cha Christina, hata kabla sijaenda kwenye press conference asubuhi nimeongea naye siku ile nikamwambia bana, hapa ingo ambayo mimi natoka nayo ni hii hapa. Kwa hiyo akasema basi hamna shida, wewe tu tuondoke. Kwa watu wasichukulie vitu kwamba personal, no, no, ni vitu ambavyo ni kazini kwetu tunatengeneza ili mradi atuvunjiane heshima. So maisha mengine yanaenda. So bado ni rafiki yangu, dada yangu, maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Moze, baada ya kumalizana na Tabora, tena anakuja pia hapa. Sio wepesi na sio pia mchezo mwepesi. Hesabu, lakini pia bado mkononi hesabu za mchezo dhidi ya JKT zipo pia kwa Pamba Jiji. Majukumu mazito kiasi gani?
Yeah, of course. Hii imeisha kwa saizi, focus ni mchezo unaofuata dhidi ya Fountain. Wako kiwanjani saizi, hatujui nini kitatokea kwao, lakini ukweli ni kwamba kwa sehemu ambayo tupo, kwa mazingira tulionayo, bado tunaendelea kupambana ili mambo yaende kuwa vizuri. So naamini mara baada ya mchezo wa leo technical staff watakaa kufanya analysis wapi wanatakiwa waboreshe, alafu mambo mengine yaweze kuwa sawa sawa.
Basi mwingine
Cha msingi ilikuwa ni wigi limebadilika, maisha mengine yaendelee.